Tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa leo amezindua zoezi hili la kuhamasisha utoaji wa risiti na udaiji wa risiti. Na kama mnavyofahamu, faida za kudai risiti kwa mnunuzi inamsaidia kwa mambo mengi. Kwanza, kutunza kumbukumbu kwa ajili ya matumizi yake anayoyafanya kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, hata kwa mwaka. Lakini pia kwake ni sehemu ya ushahidi. Ukiwa umepoteza kitu au kimeibiwa, ni rahisi kwenda kusema nimeibiwa kitu fulani na risiti yangu ni hii hapa. Ni rahisi, utapata kitu chako bila tatizo. Lakini la tatu, unapodai risiti, wewe unasaidia serikali kupata kodi yake ambayo inastahili kuipata. Lakini kwa yule anayetoa, umuhimu wa kutoa risiti, kwanza wewe kama muuzaji unaweza ukawa na kumbukumbu sahihi ya mauzo yako. Ni kama kitabu cha mkono, lakini wewe sasa unakuwa kwenye kielektroniki zaidi. Kwa hiyo unatunza kumbukumbu ya mauzo yako. La pili, utatozwa kodi sahihi, stahiki. Badala ya kutozwa kodi zaidi au pungufu, sasa utatozwa kodi kulingana na unachokipata. Kwa hiyo utoaji wa risiti ni muhimu. Lakini la tatu, unaisaidia serikali pia kulipa kodi yako inayostahili.
Katika mkoa wetu wa Simiyu leo tumeizindua rasmi na kuwakumbusha wananchi kuhakikisha wanatoa risiti, hasa hasa wafanyabiashara na wananchi wanadai risiti, kwani tunapofanya hivi tunaweza kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Kwa kutoa risiti, maana yake serikali itakusanya fedha ambayo tukishakusanya fedha tutajenga madarasa, tutajenga vituo vya afya, tutajenga mabwawa ya kumwagilia, tutajenga miundombinu ya umeme, lakini na barabara zetu tutaziimarisha. Lakini niwaombe wafanyabiashara wote wa mkoa wa Simiyu wawe na tabia ya kutoa risiti, lakini risiti iendane sambamba na bidhaa walionunua. Usinunue mifuko 20 ya simenti wakakupa risiti ya mifuko miwili, hapana. Nimekuja kuwaomba, mkipewa kazi, peleka simenti kwa Nawanda, mkuu wa mkoa, simenti mifuko 10, hakikisha nakupa risiti. Hakikisha nakupa nini? Risiti ya mifuko mingapi? 10. Usije ukachukua mifuko 30 lakini anakupa risiti ya mifuko mingapi? Miwili. Tusije tukataifisha guta yako. Alafu na wewe usiodai risiti kisheria, maana yake unaweza kupigwa faini ya shilingi 30,000. Sasa unapigwa faini ya 30,000 tu kwa kutokuchukua risiti ambayo wewe haikuhusu. Wewe si umeshanunua shilingi 15,000 simenti mfuko mmoja, si unachukua tu risiti. Kwa hiyo na nyie ndio watu wadau wetu wakubwa. Kwa hiyo tunawaomba, na mimi nimekuja kuwakumbusheni kwenye kampeni yetu hii. Kila anao kukodi mwambie bwana wewe naomba risiti. Sio risiti imetangulia Nkololo, wewe unakuja barabarani na kuhangaisha. Hapana, mimi sitaki nyie mpate shida.
Najitahidi sana kutoa risiti kwa ajili ya kuchangia maendeleo. Liko vizuri na inatukumbusha tuendelee kutoa risiti vizuri, na tukinunua tudai risiti.
Ni haki ya mteja, kila mteja anaponunua mzigo apatiwe risiti, risiti halali kulingana na bidhaa aliyonunua. Upande wa mfanyabiashara inanisaidia, nitalipa kodi yangu sahihi. Kwa serikali pia inasaidia kwa jinsi ya kuchukua kodi yao sahihi. Pamoja pia na ni faida kwa mimi kama mwananchi.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.